Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi. Leo tuko somo la tano. Wiki iliyopita tulikuwa somo la nne ambalo tulikuwa tunaangalia mapigo yale tisa
Tisa.
ya kwanza.
Yeah.
Tukaona namna gani ambayo moyo wa Farao unavyozidi kufanywa kuwa mgumu. La mwisho tukaona kwamba moyo wa Farao kuwa mgumu ni wote. Mungu pia alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, lakini pia na yeye mwenyewe akaufanya moyo wake kuwa mgumu.
Yeah.
Wiki hii tunaenda kuangalia somo linalosema Pasaka, na fungu la kukariri wiki hii inatoka kitabu cha Kutoka 15 fungu la 12 fungu la 26 na 27 inasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Yeah.
Basi kabla ya kwenda kuanza, tupate ombi.
Sawa kabisa.
Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi, umetulinda wiki nzima, na sasa tumekuja tena wiki nyingine tukitaka kuzidi kuona maajabu yako makuu yako uliyofanya kwa watoto wako wa Israeli, ambao na sisi leo hii unaweza kutufanyia katika maisha yetu. Asante, kwani ahadi zako na visa hivi ni vya kweli vya kututhibitisha mioyo yetu katika tumaini lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina. Mungu akasema mtanitambua
Mtanitambua
mimi ni ambaye niko.
mimi ni nani ambaye niko ambaye niko.
Kapewa ishara, Bwana, mimi ni Mungu, mimi ni nyoka mkubwa, miungu yako ni midogo. Hakusikia, akaanza kupigwa. La kwanza, nakumbuka la kwanza ilikuwa nini? Damu.
La kwanza kwa damu, maji kugeuka damu.
Pili,
Pili ikatokea vyura,
vyura vinatoka sasa majini vinakuja hapa.
na hii katika mapigo mawili walijaribu kufanya kama yanayofanana, lakini hawakuweza.
Baada ya hapo chawa mainzi tena town wanyama sasa wanakufa hivi.
Akaja machawa, chawa ndio wakushindwa kabisa. Mainzi, kutoka mainzi ikaja town, town nyama wanadondoka tu.
Majipu
Majipu, tunaenda mpaka tunakutana na mapigo mengine, giza, kabla giza,
yale matatu ya mwisho kabla ya giza sasa. Yale matatu ya mwisho kulikuwa na mvua,
mvua, nzige, nzige, alafu kaja giza
alafu nzige, giza. Sasa kwenye giza Mungu anasema tafakarini. Unajua kwenye giza unatakiwa utafakari.
sana.
Kwa hiyo wanatafakari. Yamepigwa tisa. Sasa mara ya mwisho waliondoka. Huyo Farao alikuwa amekasirika, sema sikuone tena. Na Musa naye akasema umesema vema, na mimi sitaki.
Na mimi sitakuona uso wako.
Sasa hili la mwisho Mungu anataka kujidhihirisha yeye ni nani. Anapiga. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anasema, bwana, ukiamua kupiga mtoto piga atambue wewe ni nani, sio unapiga unachezea tena. Yaani kwanza mchezo. Usipige kama mama. Piga kama, yani mtoto apate ujumbe. Ila sasa huyu Mungu wetu kidogo ni tofauti na wale walimu. Sijui kama ushachapwa na mwalimu vizuri, kwa hiyo ushachapwa.
Nimeshawahi.
Kuna wengine kama wanataka kuua vile.
Kabisa.
Mungu hataki kuua. Kwanza ni mzito kuua. Kwa hiyo akawa anapiga kidogo roho. Lakini ila mwisho akasema mtatambua. Naua mtu. Mungu anaua.
Mungu anaua.
Pigo la mwisho hili, yani wiki nzima hii tunaenda kuangalia tu hili pigo la mwisho, linahitaji muda. Tuanze na Jumapili.
Sawa sawa.
Pigo moja zaidi, si ndio kichwa chenyewe?
Jumapili pigo moja zaidi.
Sasa kwa taarifa yako, Mungu huwa hafanyi jambo lolote kama anaishi hapa duniani. Yeye si yuko headquarters kule mbinguni, kiti chake cha enzi kiko mbinguni. Hapa ni sehemu ya kuwekea miguu yake, yani matembezi, vitu kama vile. Lakini huyu wa headquarters hafanyi jambo lolote huku kwenye branch huku bila kuwashirikisha branch manager. Kwa hiyo anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, limebaki moja, na akatoa maelezo.
Imebaki moja. Nakatoa
Twende kwenye Kutoka 10 mstari wa kwanza
Kutoka 10 mstari wa kwanza, sio 11.
10 mpaka 11, lakini tutarukaruka.
10 mpaka 11.
Yaani hii sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 10, sorry, 11 mstari wa kwanza mpaka 10.
11, 11. 11 mstari wa kwanza hadi 10. Bwana akamwambia Musa, Liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake.
Alikuwa mtu mkubwa
Mkuu sana,
maarufu sana. Endelea tu, endelea tu.
maarufu. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri.
Nani anatoka?
Bwana.
Anapiga.
Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Nitatoka.
Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambayo mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hutakuwako mfano wake tena kabisa.
Yes. Yes.
Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu hata juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Yahwe anavyowatenga wa Misri na wa Israeli.
Yes.
Tena hao watumishi wako wote watanitelemkia kwangu mimi, nao watanisujudia wakisema, toka wewe na hawa watu wote wakufuatao, na baada ya hayo nitatoka. Basi akatoka kwa Farao na hasira kuu. Bwana akamwambia Musa, Farao atawasikiza ninyi, kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri. Musa na Haruni walifanya ajabu hizo zote mbele ya Farao. Yahwe akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yao.
Yaani anaambiwa bwana, hii ni tishio, itapiga ya mwisho, hii itakuwa ni ngumu sana. Ndio anafukuza mjumbe. Mjumbe amekuja kumuokoa.
Jumbe akaja kumuokoa.
Wewe unaona akili hiyo kweli? Haya, twende kwa habari ya Mungu ambaye anatoa taarifa mapema. Na taarifa yenyewe ni kwamba anaenda kupiga kwenye kiti chako cha enzi, huyo huyo ambaye unategemea atarithi kiti chako cha enzi, mpaka mtumishi wako,
Kijakazi wa kusagia.
kilio nchi nzima. Adhabu hii ya Mungu inafunuaje? Maana anasema hapo ndipo mtaka, inafunuaje Mungu? We, Mungu anachapa.
Mungu anachapa.
We hujasikia siku hizi kwamba tusichape watoto kinyume cha haki za binadamu? Sasa hapa inakuwaje Mungu anachapa? Naua. Anasema nitapita. Yaani unamuelewaje sasa wewe haki yake iko? Wakati unafikiria Zaburi ya 85 mstari 11 anasema haki imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Alafu ukilinganisha na ile ya Warumi 1:18 anasema 1:18
Ghadhabu ya Bwana juu ya uovu,
anasema
anasema hasira ya Bwana imedhihirishwa, ghadhabu ya Bwana kutoka mbinguni dhidi ya uovu na wote waipingao kweli kwa uongo.
kutoka mbinguni waipingao kweli kwa uovu. Maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya wanadamu wote waupingao uongo
Wote waipingao uongo. Imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipinga ukweli kwa uovu.
wa wanadamu. Haya, na hii Zaburi anasema kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Haya, twende kwa Farao. Hapa imechungulia haki, haijachungulia? Ghadhabu imedhihirishwa, haijadhihirishwa?
Imechungulia, ghadhabu imedhihirishwa ya haki, inatafuta haki katika kuachia watu watoke utumwani, waache kuwatesa.
Hii ni ghadhabu ya haki. Haki iko wapi? Okay, katika haki ina pande mbili. Ukienda mahakamani, mtu akisema nataka haki yangu, kama wewe umeonewa,
Sawa.
hakimu atakuwa ametenda haki akikupa rehema uachiliwe kutoka kwa huyo jamaa mkorofi.
Sawa.
Na wewe kama umefanya dhuluma, haki inadai nini?
Haki inadai hukumu.
Hukumu pia inaweza kuwa ni ya upande wa wokovu, umehukumiwa kutoka jela kutoka
Okay. Kama amefanya dhuluma, kupigwa fine, fine au penalty. Kupigwa fine au penalty, au lock up.
au adhabu. Kwa lugha nyingine kuna adhabu au wokovu, ghadhabu au ghadhabu imedhihirishwa kutoka mbinguni, haki imechipuka katika nchi na Okay, haki imechungulia kutoka mbinguni, ghadhabu imechungulia kutoka mbinguni dhidi ya nani?
Adhabu, ya adhabu. Na kuachiwa kovu. Sawa sawa. Kovu dhidi ya uasi wote. Sawa sawa. Mm. Mm.
Farao
Mhm.
na wote ambao walikuwa wanashikilia watu wa Mungu.
Mm.
Unaiona hiyo haki ya Mungu sasa?
Naiona haki ya Mungu.
Tuachie, aachiwe tu.
Hapana.
Aendelee. Sasa akiachiwa huyu anayeonewa atapewa haki lini?
Hawezi kupewa haki.
Okay. Uhaki wa Mungu katika ghadhabu hii
Mm.
uko wapi hasa?
Mhm.
Maana haki inamaanisha usawa,
Sawa.
level.
Mizani.
Yaani level iko wapi?
Mm.
Huu zani tunapopima kwenye mizani matendo ya Farao na haya matendo ya Mungu yanaendana.
Mm. Mm.
Unajua unaambiwaje katika kuchapa mtoto? Anasema umchape mtoto kulingana na kosa lake.
Mm.
Yaani hata kama mtoto, okay, mtoto amedondosha glasi, unachapa kama unaua. Yaani sasa, yani mtu anasema hata kama ni ghadhabu hiyo sio ya haki. Sasa mimi nasema hii ghadhabu ya Mungu, umeiona hii? Anasema hili bado pigo moja kubwa bado na anaenda kuwa nitapita, ina haki gani?
Mm. Ina haki ambayo inadai watoto wake waweze kuachiwa huru dhidi ya huyu mkandamizaji.
Kwa hiyo kwa sababu anataka waachiwe huru, ndio maana anapiga kiasi hiki, kwa sababu hajasikia.
Kwa sababu hajasikia na bado anazidi kuendelea kuwakandamiza.
Wewe. Mtoto kama hajasikia unaweza kukata kidole.
Mtoto kama hajasikia anaweza hapa hapa. Lakini kwanza si unaanza kumuonya?
Watu wanasema sikiliza.
Si ungeanza kwanza kumuonya?
Kwa nini unaogopa hilo swali? Hilo swali liko vizuri. Jino kwa jino kwani inakuwaje?
Jino kwa jino.
Hiyo katika Biblia jino kwa jino ikoje? Yaani huyu Musa alitupa watoto wa Misri, wa Waebrania,
Kulipa mtu sawa sana sana. Mm.
watoto wa kiume. Hivi Mungu akitupa mtoto wake wa kwanza, Mungu hajasawazisha?
Mm. Amesawazisha. Haki imedai haki. Sawa, ni sawa sawa, level.
Level. Hivi tunaweza kumwiga Mungu na katika hili pia?
Na sisi tunaweza tukaweka jino kwa jino.
Level. Mungu habadiliki.
Mungu abadiliki.
Usije ukasema hizi sheria za zamani, lakini tabia ya Mungu habadiliki.
Mm.
Hivi leo
Mm-hmm.
tunaweza kuielewaje tabia hii au hii haki ya Mungu? Mungu
Mungu anaadhibu.
anaadhibu wanaoshikilia watoto wa Mungu mateka, anaadhibu.
Mm. Anaadhibu.
Hivi zipo zaburi ambazo zinaomba haki dhidi ya wadhalimu,
Zipo.
shimo walilochimba wenyewe wadumbukie wenyewe.
Wamedumbukia wenyewe.
Hujawahi kuomba ombi hilo? Hujawahi kuomba ombi kama hivi?
Nimeshawahi kuomba.
Kwa hiyo unahisi kama bado ni Mkristo au sio Mkristo?
Nachojua ni kwamba mwenye kuleta hukumu ni Mungu. Mimi ni yeye ndio mwenye kulipiza kisasi. Kisasi hicho cha kwao niachie mimi.
Ila unaweza kumuomba Mungu atimize haki yake, kwamba huyu jamaa shughulikia bwana.
Muomba Mungu. Sahihi kabisa. Huyu amenifanya vibaya, shughulikie. Mm.
Rafiki yangu, Mungu wetu ni Mungu wa haki.
Amen.
Farao alistahili haki yake, pigo lake, maana naye aliwapiga watu wa Mungu sana na hakutaka kuwaachia.
Mm. Alistahili. Mm. Mm. Mm.
Kama tunavyojua kwamba Mungu alipiga kidogo kidogo akitazamia hili la mwisho alitakuja, lakini bado hakusikia.
Mm.
Mimi naamini pia katika maisha yetu Mungu anatuepusha tusipate mapigo makubwa.
Mm.
Lakini nisikia katika Biblia Yesu akisema kwamba wale walioijua kweli wakaidharau watapigwa sana.
Mm. Mm.
Farao ameuona uweza wa Mungu katika tisa yote.
Mm.
Mungu anatupitisha wakati mwingine katika mapigo madogo madogo kama wana, ili tujirekebishe.
Mm. Mm.
Lakini hatari ni kwamba bado kubwa zaidi linakuja ikiwa kama hatutasikia Mungu wa haki.
Sawa sawa.
Kwa nini tusimnyenyekee, tusianguke katika kiburi cha kifarao?
Mm. Mm.
Baba yetu wa mbinguni, ikiwa kama kuna mtu yeyote ameinama sasa, anasema Baba, uepusha ghadhabu, tuko tayari kusikia, niko tayari kusikia na kutembea katika njia zako. Umesema na mimi katika jambo hili na hili, kupitia watu wengi, kupitia njia nyingi. Nimekuwa mkaidi, lakini sasa ninakubali. Nipe neema, nipe nguvu. Baba, achilia neema yako, achilia roho ya toba, ili Baba ghadhabu isishuke katika ukali wake wote, ili watoto wako wakapate kupona. Wengine wako kwenye magonjwa, wengine wako kwenye uchumi mbaya, wengine wako kwenye migogoro, wengine ni mfululizo wa mikosi na balaa.
Lakini Baba, kwa rehema zako watoto wako wanapoomba rehema hii, achilia ili Baba kuepusha hilo jambo. Lakini ikiwa kama kuna yeyote ambaye Baba amekaidi na bado anashikilia watoto wako katika uchawi, katika magonjwa, katika umasikini, shughulika naye.
Haleluya.
Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri. Leo tunahitimisha somo la kwanza la pigo moja zaidi tuliliona hapo. Kesho tuna Pasaka. Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Lubinza.
Enos Makalindile,
Hii ni Maisha Kamili, karibu sana.
amen.